Haujamuona mwizi maeneo haya?
Asante kwa kunisaidia. Hiyo ndo zawadi yako.
Pindi dhambi ikifanyika, haijalishi kuwa ni kubwa au ni ndogo, zote ni dhambi tu.
Unajua katika hii dunia ambaye hawezi kudanganyika ni Mungu, lakini binadamu tunaweza tukamdanganya.
Nieleze huo uongo wako ambao unaweza kutusaidia katika hili jambo.
Nisubiri nakuja. Odi.
Karibu.
Macho yako yanaonyesha hisia za wazi kabisa ambazo ninazo, lakini kwa kuwa wewe ni bubu, basi hauna thamani yoyote kwenye huu msitu wa viziwi. Labda nikuhakikishie kitu, niko radhi kutembea kwa mwendo mdogo mdogo, tena zaidi hata ya kinyonga, ili mradi nifike ninapotaka kwenda. Namaanisha hii sura Itarajie kuiona hapa nyumbani kwako mara kwa mara.
Oya, huruma sio malezi unajua. Siwezi kuvaa kilemba cha daku alafu nikalipwa asante.
Kwa hiyo mwanangu, umeshafikia hatua ya kutoniamini, si ndio?
Ukiaminiwa na ukavunja amani kwa wanaokuamini, hiyo ni fimbo ya heshima.
Oh. Sawa. Utakavyo sasa.
Chojoa hapo nipate cha kwangu.
Oh mwanangu, unajua mimi hapa nimeliwa. Alafu maneno unaniletea ujue nitakuwa sio mteja wako, si ndio?
Nipe nguo hizo.
Sawa. Twenzetu nyumbani ukachukue hizo nguo unazozitaka wewe.
Ah, mimi nitaogopa. Twenzetu.
Baby.
Vipi mume wangu? Shem, kwema?
Fresh.
Vipi wewe?
Fresh.
Yaani mwanaume aje wala amshughulikii mkewe.
Oh. Sielewi unajua.
Wewe tulia bwana. Sawa. Unajua aliyezoea jua haishangazi kuonekana anaikimbia mvua.
Hata maneno mengi. Maneno yeka kando. Mimi hapa nataka changu unajua.
Oya, sikia mwana. Mimi pale nyumbani nimeiba pete ujue ndani. Shaona. Unaona? Sasa tunaenda kuibwenga na iuza. Na kugea cha kwako kila kitu kinaisha.
Baridi.
Twende.
Wasikia bwana. Siwezi kuwa na wewe muda wote kuongozana kama hivi. Cha msingi hapa, chukua pikipiki kauze huo mzigo. Alafu uje hapo uniletee hiyo pesa.
Fresh.
Rudi kwa wakati lakini. Honda ya watu hiyo.
Fresh mwanangu. Pikipiki zenyewe za kimaskini hizi. Kwa hiyo hata funguo haina, si ndio?
Honda hiyo hapo chukua.
Acha maneno mengi bwana, wewe subiri. Mtu unanidai alafu tena una nani? Unaniacha pikipiki.
Ila rudi kwa wakati lakini.
Hebu tulia bwana.
Sasa urudi lakini. Honda ya watu.
Naona yeye director hana funguo.
Sasa sikia, mimi nimepata wazo moja na nina uhakika kabisa ili wazo lazima litakusaidia
Litanisaidia, litatusaidia. Wewe unadhani mimi ni kibana sana sitokutaja wewe?
kweli, lakini naomba umpigie simu mmeo na umwambie kwamba upo kwa mama na mama ana matatizo, kwa hiyo utaenda nyumbani kwako baada ya siku 2.
Ndani ya hizo siku mbili una uhakika hiyo pesa itapatikana?
Ndio.
Basi.
Umeona gramu hizo hapo? Nina uzoefu mkubwa sana kwenye kazi yangu na sijawahi kutoa boko hata siku moja. Nadhani itamfaa sana hii.
Una uhakika blaza?
Of course.
Okay. Kama ataipenda, atakuwa mteja wako mara kwa mara na nitaleta watu wengi sana.
Oh, karibu sana. Unaweza ukaichukua. Hello. Kuna shida gani? Mbona kama haupo sawa? Oho. Basi sawa, nikitoka kazini nitapitia hapo. Pole sana. Sawa. Oh, karibu.
Mzigo hapo. Cheki kitu hicho. Nipe laki tumalizane.
Laki hapana. Labda ungesema 50,000.
50 wapi mwanangu? Chuma kali hiyo mwanangu hiyo. Wewe nipe laki tumalizane mzee.
Mimi ni mfanya biashara mkubwa sana na sijaanza leo kufanya hizi biashara. Kwa hiyo hata hivi sijui kwanza hii umeipata wapi wewe.
Oya, hii ya wife mwanangu. Tumeiumba tu kiuchumi. Ndio maana nimeamua kuiuza.
Basi shuka, nikupe hiyo hapo 50,000.
Ah, kibampana. Nipe mzigo nikafanye mambo yangu. Nishakuwa sasa.
Hivi Chaupele, unadhani mume wangu akienda kwa mama afu asinikute itakuwaje?
Wewe si ushamzuia? Mimi sioni haja ya kuweka shaka kwa kwamba eti anaweza akaja kwa mama yako. Mimi nachoona hapa, twende tukatafuta sehemu tu relax, tu enjoy. Kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi unadhani yule hana akili? Au siku akaja kujua? Hivi unaweza ukanisaidiaje mimi?
Mimi sioni haja ya wewe kuweka shaka, mpenzi wangu.
Baby.
Vipi?
Wenzetu.
Sasa hilo ndo tatizo sasa. Kwa sababu angalau hata angekuwa anapatikana tungejua tunafanyeje. Sasa kama hapatikani, hiyo ndo changamoto. Lakini pia kuna kitu nakihisi kuhusu ule mwizi.
Kwa hiyo mnajuana, si ndio?
Ushaanza na wewe upumbavu wako. Sasa unawaza kitu gani? Yaani mimi nishirikiane na mwizi kukuibia wewe, nimuibie mpenzi wangu? Sasa sawa najiibia mwenyewe.
Nahitaji kujua zaidi.
Nisikilize. Yule mwizi tulivyomkimbiza kuna nyumba aliingia. Lakini ile nyumba tulikutana na mdada. Majibu alionipa nikiyachanganua sasa hivi kwenye kichwa changu, napata wasiwasi sana na ule dada.
Tunaweza kwenda?
Sawa, twende.
Oh, Hansi, karibu. Nilijua uliniahidi utarudi mara kwa mara, ila nilishindwa kujibu kwa mdomo wangu. Tabasamu langu ndio lilidhihirisha ukarimu kwako.
Labda niweze kuongea mimi, maana yeye ni mwanamke mwenzangu. Huyo mwizi aliyokuwa anakimbizwa ndio aliyonipola pochi na pesa, lakini hivyo vitu havina thamani kama pete. Na ile pete ni ndoa yangu, na ninapoongea hapa ndoa yangu iko matatani. Kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani mpaka nipate ile pete.
Yaani sio kama tunakutuhumu dadangu, lakini unajua tunatafuta namna ya kupata kidogo msaada. Unajua pengine unaweza kuwa msaada kwetu dadangu.
Ukweli nilishausema, labda kama haukuwa huo, nitajaribu kuongopea ili nikuridhishe.
Dadangu, unaweza ukatusaidia ukatuonyesha zile nguo ambazo umetoka kuzianua hivi punde?
Wewe mimi binti yako wewe. Dunia ndugu wako unakuwa ni dunia. Shobo tu niache. Uwe kukuta kukuta tu njia nzima walikokota kokota tu. Ndugu wako, mi ndugu wako mbwa. Alafu wewe uchawa umeanza lini wewe uchawa? Kwa sababu wewe mimi nakujua wewe ni mamba, sio kiboko. Unaona mi ng'ombe papasi wewe.
Ni kweli ujinga una kikomo. Na ndio maana wanasema elimu haina mwisho. Ina maana huoni msaada wangu wote?
Msaada gani uulize watu wote ili eneo umewahi kulipa msaada? Msaada gani? Hapo sikia. Huyu naamua kwa nyama baada ya kuchoka msoto wa maharage. Kila siku mke wangu miharage, kila siku miharage. Hivi mwabule yule.
Alafu uache umbea. Kila muona utakuja kumtangazia. Mgaa mwizi wa pete, mgaa mwizi wa pete. Futimia kuruka. Shika hiyo.
Una maana gani?
Tulia. Na akili kama njugu.
Mimi naondoka.
Kwenda. Eti ndio tajiri wetu hapa. Tajiri gani? Kutwa vindala. Sijui afuga misuku wewe. Oya!
Baby.
Una uhakika zimetimia hizo?
Hapana, mume wangu alikuja na akavaa kaukankuvae.
Nisikilize dadangu. Usije ukalaumu kiza wakati taa umeizima mwenyewe na ukaamua kwenda. Na kama unaamini maisha ni shule, basi jitahidi usije ukaona wenzio wanafaulu angali wewe upo darasani.